RC. Hai, Wema Ibrahim Sepetu.
Ya Madam Sepetu ndo anayefuata hivi sasa. Sepenga.
Assalamu alaikum. Kwanza kabisa nimshukuru sana mkuu wa mkoa, kaka yangu mwenyewe, Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutuitisha hapa kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu na imani kwamba wasanii tuna vilio vingi sana, and today tumepata at least chance ya kuja kusikilizwa, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tunalia peke yetu, si ndio? Mimi sina mengi because dadi wangu pale kashaongea kuhusu masuala ya platform. Mimi kama msanii wa filamu nitaongea masuala ya filamu sana sana. Platform ya kuuzia kazi zetu sasa hivi haipo tena. Hapo zamani za kale kama 4-5 years back kulikuwa kuna watu kama Steps, as you said, and what not, kina Kapiko, lakini sasa hivi hamna. Mimi kama Wema Sepetu nimejaribisha kujiinua kidogo, nimetengeneza application yangu ambaye naweza nikauzia movie zangu na vitu vyangu na habari zangu na kadhalika. Lakini tukumbuke kwamba kwenye wananchi wa Tanzania tuko classes tatu. Kuna high class, kuna low class, kuna middle class. Sawa. So just because I'm selling my movies or my project kwenye platform yangu ya application, sio kila mtu, wale middle class na low class hawawezi kupata kitu ambacho ameshazoea ni DVDs, CDs and what not. Lakini now this time around hakuna hivyo vitu. Unaweza ukapita sehemu ukaulizwa movie yako ya mwisho umetoa lini, na wakati umeshatoa Heaven Sent, umetoa More Than a Woman, umetoa nini, lakini sasa mtu mwingine yule wa middle class na low class hawezi kupata. And sio watu wote wenye elimu ya application tunaweza tukawauzia kwenye application. Mimi napata changamoto nyingi sana kuuza kazi zangu kwenye application yangu. So that is one. Another thing, piracy. Piracy ni kitu ambacho kiko na kimekuwa kikipigiwa makelele sana kwa wasanii wa movie pamoja na wa muziki. Kitu ambacho kipo na kinatokomezwa everyday, lakini hatuoni nothing is being done. Naona government kama government iko sana kwenye kudidimiza kuliko kutatua tatizo. Tunadidimiza, tunaweka hivi, watu watakiwa hafanyi hivi, kwenye nyimbo inabidi msiimbe maneno haya, kwenye movie msitokee hivi, lakini tunasahau kwamba kuna matatizo ya piracy. Hayo ni machache ambayo niliyokuwa nayo. Like my daddy said, kuna mengi ambayo hatutaki kuongea hapa, so ile kamati ambayo umeombwa uunde, tunaomba uizingatie na tutapeleka, we'll take it from there. Asanteni sana.
Umezungumza kwa uchache, safi, imependeza. Nikugusie tu Mheshimiwa RC, wasanii wa Bongo Movie wanauza hatimiliki. Na huu ndio imekuwa tatizo lao kubwa sana. Mpaka leo ukimuuliza JB au Marehemu Kanumba nini amebakisha, aliuza hatimiliki. Sasa kama leo tuliweza kubadilisha mfumo wa madini, kunyang'anya, kusema kwamba madini ya kwetu tutauza wenyewe, kwa nini sisi mnaturuhusu jambo dogo tu kubadilisha mfumo wa kututoa kuuza hatimiliki? Hakuna msanii mwenye kumiliki movie yake wenyewe hapa. Wote tunauza hatimiliki. Na ndio maana unakuta TV station zinaonyeshwa, kwa kuwa umeuza hatimiliki, TV station zinaonyesha movie zetu, afu zinasema kwa udhamini mkubwa wa kampuni fulani. Alafu yule msanii hapati hata senti 5 ya ile movie ambayo kwa sababu aliuza nini? Hati miliki. Kwa hiyo bado tuna matatizo hayo ya kuuza hati miliki. Lakini vile vile tuna matatizo ya kutokutumia mitandao yetu kufanya wenyewe biashara zetu. Kwa hiyo nalo uje uliongelee katika hili jambo la Instagram. Tumekuwa watu wa fashion kuliko kutangaza kazi zetu au uzalendo wetu. Taifa letu limekuwa lina uzalendo wa mambo mengi, kwa mfano hiyo standard gauge. Mimi natamani kweli ifike wakati twende tutumie Instagram zetu kufanya vitu vya maana na kuwa wazalendo. Baada ya kusema hayo, Diamond Platnumz, welcome the top.
Yeah.